Sasa hapo mimi nataka niende kidogo barabarani hivi nikaangalia mambo, kwa sababu toka juzi, leo siku ya pili ujue sijapita nini, sijaenda kwenye mishemishe. Kwa hiyo naona ngoja niingie hivi, wewe endelea hapo, malizia, nenda nyumbani fanya mazoezi. Mimi nikirudi jioni tutaangalia hata kama tuko tumepata dawa kidogo, tutaendelea kuweka mwili sawa. Maanake dawa zenyewe zilizoandikwa pale tumetumia moja tu jua. Kuna dawa kama mbili hapo bado.
Sawa, haina shida.
Sasa wewe ufanye mazoezi lakini.
Sawa.
Sawa.
Sawa, baadaye.
Jitahidi. Sio tena nani hapa unakaa unatambaa sijui nini. Fanya mazoezi. Ukifanya mazoezi ndio utakuwa uko vizuri. Jitahidi kufanya mazoezi.
Haina shida. Ya, kazi njema.
Hamna tabu.
Aya. Naomba kiatu, naomba kiatu. Asante.
Haya, baadaye.
Aya.
Fanya mazoezi.
Halo. Naelewa. Nilikuwa naomba yani tupe ndani ya wiki 2 tu. Ndani ya wiki 2 tutakuwa tumewatumia hiyo pesa yenu. Naelewa, tunaomba. Ndani ya wiki 2 tu tutakuwa tumewatumia hiyo pesa. Haya, nashukuru sana. Chongo hii.
Hizi kazi utakiwa kufanya.
Hamna, sinafagia tu hapa hivi kidogo maana mchanga kidogo ulikuwa umeingia.
Hapana, daktari alisema utakiwa kufanya hizi kazi. Sitakufanya uchelewe kulikaa.
Jamani, yani ni kidogo tu hapa hivi ndio maana hichi kitu ndio kinaweza kanifanya mimi niendelee kuumwa.
Kwa hiyo wewe kaa pale, mimi hizi kazi nitafanya mwenyewe. Kazi zenyewe ndogo ndogo tu hizi. Sawa.
Haya, poa.
Alafu hii alafu na surprise yako.
Surprise?
Yeah.
Wow.
Give.
Wow. Jackson. Hivi vitu vitoa wapi?
Mimi nilikuwa najua mengi yanaendelea kwako bila wewe kujua. Siku ulipopata ajali nilifanikiwa kupata vitu vyako, lakini kwa kuwa mtu ambaye uko naye namfahamu zaidi ya wewe unavyomfahamu, sikutaka kumpa kwa sababu nilihisi haitakuwa salama na isingekuwa salama pia vile vile, na ndio maana leo najua unaona wewe, nimeamua nikupe vitu vyako.
Asante sana. Asante sana. Kweli ungerudisha kipindi kile nisingekuelewa chochote. Nashukuru sana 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 kwa kweli.
Karibu sana, karibu sana,
Yaani hapa umenilinda. Umenilinda ndugu yangu maana vitu ambavyo vilikuwa vimepotea ndio kila kitu kwangu. Nashukuru.
karibu sana, karibu sana,
Nashukuru sana. Maisha yangu yamerudi jamani, nilikuwa nahisi kama nazimia. Asante.
karibu sana.
Asante sana. Asante.
Nimekwambia ndani ya wiki 2 tu nitakutumia pesa yako, nivumilie.
Sawa. Naomba univumilie, ndani ya wiki 2 nitakutumia pesa yako.
Mambo baby.
Poa vipi?
Safi mjema.
Safi.
Naona nimekuvamia leo surprise surprise.
Naona kimya kimya.
Yaani hapa nipo hot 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 hot.
Nakuona.
Nimekuja na surprise yako. Nataka tumalizane hapa hapa nje. Sitaki tuingie ndani.
Wewe, haya niambie.
Tukiingia ndani tuingie na furaha moja.
Niambie. Nini sasa?
Oi, si chochote.
Sasa hapa mimi nahisi nini?
Nashinda kujiongeza.
Nini?
Nakuwa mama unakuwa baba nini nini sasa?
Ina maana mjamzito.
Bibi, maswali gani hayo unaniuliza? Nini sasa?
Hiyo mimba katoe, sawa?
Unasema?
Acha kunizesha, mimi bado kijana mdogo.
Sijakuelewa. Yaani uko serious au mtani?
Unaelewa? Yaani maisha yangu tu mimi mwenyewe bado si ya muda, alafu wewe unataka kuniletea kiumbe.
Bibi mwana cha mtani.
Niko serious. Ina maana unielewi au?
Yaani serious ingetoa mimi.
Hey, katoe mimba.
Haya, nakwambia mimi roho yangu imekaa kama la sena nani? Useme naelelea tu juu kwamba nikipanda mbegu chopo chopo nimeenda kutoa mimba, nani alikwambia?
Sijapanga kuwa na maisha na wewe, sawa? Sijapanga kuzaa na wewe.
Ah!
Naomba ukaitoe.
Masai kaingia disco. Nisikilize ndugu yangu, ulichokipanda ndio utakachokivuna. Ungepanda matembele ungevuna matembele. Ungepanda mchicha ungevuna mchicha. Hii baba, umepanda mbegu utavuna mtoto.
Nakwambiaje? Hiyo mimba kaitoe.
Hapa ndo nishakuja, yaani nikuja kwa furaha, kwa mahaba, tuongee, tuelewane, tumalizane na kuja sasa wewe utakunitibua. Hapa ndo nishakuja na vitu vyangu utavifuata wewe nyumbani. Sitoki ng'o na mimba sitoi. Sina roho ya boshen. Nimekwambia hivi, hapa ndo nishakuja.
Ninacho.
Sitoki, siondoki na mimba sitoi. Yaani mimi nife, wewe utafute demu mwingine.
Kuna filmu ya tana jana. Nimekwambia ukatoe.
Utajali. Hiyo baba utajali. Yaani usisukumize ukadondosha ukaja kuniua bure hapa. Mimi mimba sitoi ng'o na hapa ndo nishafika. Kama unasimama hapo simama. Unajua kudinya tukulea hao.
Jackson. Jackson? Na ushapitwa na usingizi sekunde tu.
Hapana, niko nimepumzika tu. Mimi silali usingizi mzuri. Wapi? Mbona mapema sasa hivi?
Nenda hapo kwa Dani mara moja, naenda kuchukua mizigo yangu.
Hamwezi kugombana.
Amna hata si ndio gombana mtu, nachukua mizigo yangu narudi.
Angalia, kuwa makini.
Lakini sijaliona koti langu lile la orange.
Koti juzi nilikuwa jana nilifua, hebu angalia kwenye kamba hapo kwenye.
Oh. Asante.
Kuwa makini.
Haina shida, usijali.
Hauendi na gongo leo?
Hapana, nafanya mazoezi mdogo mdogo.
Haya poa. Kuwa makini.
Wapi unataka kwenda? Kwa maana hiyo bado unampenda?
Ndio.
Ndio. Unampenda alafu na mimi ananipenda nani?
Mapenzi bila pesa unafikiri yanaenda?
Tutasukumiza hivyo hivyo ataenda bro.
Mapenzi bila pesa.
Mimi naitwa King'ang'a. Kama ulivyonitongoza, kama nilivyokukubalia. Wewe tuliza mshono hapa, unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Kufanya nini? Eh? Kufanya nini? Wewe wangu. Wewe unahisi atakukubali yule sasa hivi? Akukubali ngo.
Kwa nini asinikubali?
Akukubali kwa sababu kashajua unatembea na mimi, yule mtu mzima na akili zake timamu. Wewe tuje tukae hapa fukara mwenzangu tuelewane. Ndio ni nani natamba naye? Ha? Umu tu. Wewe uogopi?
Una mimba kumbe hauna mimba. Sawa.
Nisikize, akia Mungu nakwapia mimi sasa hivi kweli nitakubebea kweli mimba.
Yaani umekaa kipindi chote unaniongopea afu leo ndo unakuja kuniambia utanibebea. Nimekuambia uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya.
Sasa mimi siko nakupima ili nione kama kweli nikipata mimba utanijali.
Unipime, nimekuambia uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya.
Wewe.
Ondoka.
Mambo.
Poa.
Nimekuita, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Nimekutafuta sana, ulikuwa hupatikani kwenye simu. Nimekuita hapa na mambo mawili au matatu. Cha kwanza naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Kwa sababu mimi sikujua kama yule shemeji yangu. Na mara nyingi nilikuwa nakwambia nitambulishe shemeji, nitambulishe shemeji. Nadhani wewe mwenyewe unajua nini kilichokuwa kinaendelea. Pia hata nilipokuja kujua kama ni shemeji, tayari nilikuwa ninampenda. Ila sasa simhitaji tena kama yeye alivyokuwa anihitaji. Amenifukuza. Mbona ina jinsi sawa, nimekubali.
Umemaliza?
Hapana. Kubwa pita yote ni hili na nataka kusema sasa hivi. Baada ya kuona upatikani nyumbani pale hurudi, na ile sehemu tuliokuwa unakaa unajua kwamba wewe ndio ulikuwa unalipa kodi pale ya harama sana, peke yangu nisingeweza. Nikafanya tukio hili la kukuumiza zaidi. Niliuza kila kitu ili nikapate kupanga sehemu ambayo naweza kulipa kodi. Najua nimekuumiza sana. Naomba unisamehe rafiki yangu. Nisamehe.
Umemaliza?
Nataka kuongea la tatu na la mwisho. Nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie nauli nirudi nyumbani.
Hmm?
Ana.
Ana. Hii dhambi itanitafuna mpaka
Poa, vipi?
Kama kawa
Kama kawaida.
kidogo.
Fresh. Kwanza samahani mwanangu kwa yote yaliyotokea. Si unajua tena si binadamu.
Sijali.
Vipi, mbona upo kinyonge hivyo?
Sielewi tu.
Uelewi nini?
Ndiyo mzee.
D? D kafanya nini?
Hapa unavyokuambia saizi ni nimeenda kukata tiketi, nataka kuondoka.
Yaani anakata tiketi anaondoka.
Yeah.
Mimi kipindi chote hicho nilichokuacha naye nikajua mmeshamaliza kila kitu, ina maana mtakuwa mnaishi pamoja. Anaondoka Jesus.
Hamna.
Ushawahi kumwambia kama unampenda?
Naishi naye tu kama mshikaji wangu.
Unafeli. Ulitakiwa umwambie aujue ukweli.
Nitamisi sana akiondoka.
Yeye hawezi kujua kama unamhitaji kwa sababu ulitakiwa umwambie ili na yeye atambue.
Nitajitahidi. Maana nishamzoea.
Okay. Sasa hapa kuna dili moja nakuja kukuambia mwanangu. So unajua kwanza kitambo hatujaonana.
Oh.
Kuna mzee mmoja hivi.
Naona safari imewiva.
Nyakati za kurudi nyumbani zimefika.
Sasa usijione upo fiti, si? Unatakiwa ufanye mazoezi. Hapo bado hujarecover. Na hii itakusaidia sana. Usiache. Kweli itakusaidia hii.
Jamani. Jackson, mimi nishapona. Yaani mpaka unaniona nimevaa kiatu kirefu ina maana niko ngangali. Hii hapa nakuachia wewe.
Sasa mimi nafanya nini? Mimi niko fiti, mimi itanisaidia kufanyaje?
Najua hii nakuachia kwa sababu utakapokuwa unafanya usafi ukakutana nacho, ukumbuke kuna binti nilishawahi kumsaidia akiwa na shida.
Lakini sawa. Mimi nitalihifadhi. Nitaliweka huko mwisho kabisa unapoendaga kulala huko. Ili ndio nikiona hapo nitakuwa nakukumbuka sana.
Yeah, asante.
Hamna shida.
Asante sana.
Sawa.
Unajua nini Jackson?
Yeah.
Wewe ni mwanaume tofauti sana. Yeah, true. Kwa sababu ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wako. Yaani una moyo wa peke yako. Aisee, Mungu akuzidishie.
Nashukuru sana. Sana.
Mungu akuzidishie. Una moyo ambao hadi mwanamke utakayempata anamuonea wivu.
Unasema kweli?
Yaani inamaanisha kutoka moyoni.
Nashukuru.
Atakuwa amepata bahati kubwa sana kuolewa na wewe.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa sasa hivi kumpata mwanaume mwenye anajua nini thamani ya mwanamke na nini thamani ya kujali
Nashukuru sana.
ni wachache sana. Mungu atakuwa amempa zawadi kubwa sana kwenye maisha yake ya kukutana na wewe. Hongera. Ni kweli, lakini katika dunia sasa tunaoishi sisi, katika 1000 unawapata wawili. Watu wenye moyo kama wako. Saluti.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Una moyo wa peke yako sana Jackson.
Nashukuru sana.
Na Mungu akuzidishie.
Sana.
Utaishi kwa amani sana na mke wako, kwa sababu wanawake wengi dunia yetu ya leo tunapenda care. Yaani una moyo wa tofauti sana. Ukweli, amini ninachokwambia, kwa sababu ni ngumu kumpata mtu anamsaidia mtu ambaye hata hamjui.
Unaondoka unaniachia vitu vyako, unakaa kwako, unanilisha, kile kitu unafanya alafu sio chochote kwako.
Nashukuru sana.
Mungu amekubariki kwenye hilo.
Asante sana. Na mimi nakushukuru. Kienda nitakumisi sana. Nitakumisi mno.
Mungu atakuzidishia. Toi. Unajua nilisha request tayari usafiri unanisubiri hapo nje.
Miss sana.
Nitakumiss pia.
Action.
Daniel, naomba nipishe katika njia yangu. Sina muda wa kupoteza. Niache niende nyumbani. Mbona unaendelea kunisumbua?
Usirudi kwa ajili yangu baby. Rudi kwa ajili ya Jackson.
Jackson?
Jackson anakupenda sana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hukuniambia? Yaani siku zote hizo naishi na wewe hapa na umeshindwa kuniambia kitu kama hicho. Yaani ungejaribu kuniambia hata kidogo tu, ungejua mimi nataka nikujibu nini. Nakupenda pia. Nakupenda pia. Kiangalie basi.